Simulizi hii inaitwa Hazikwi, ikiwa ni sehemu ya 10 ya simulizi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga. Na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Tunaendelea sasa. Swahiba, kwenye maisha yako chezea vyote, chezea vyote kwenye maisha yako, lakini kamwe usije ukauchezea moto. Ukiuchezea moto, moto utakuunguza, moto utakubabua vibaya mno. Simulizi hii inaitwa Hazikwi. Ni sehemu ya 10 ya simulizi. Baada ya kuwa Mama Shania ameugundua ukweli kwamba licha ya kuwa Shania anampenda Zuzu, lakini kumbe hata Zuzu naye anampenda Shania. Hapa sasa ni baada ya miezi kadhaa kupita. Leo shuleni kwa akina Shania kuna sherehe ya wanafunzi kuhitimu elimu ya kidato cha 4. Wanafunzi wote katika shule hiyo ya sekondari wako kwenye furaha isiyo na kifani, furaha iliyopitiliza. Kila mwanafunzi amevalia sare ya kufanana na mwenzake. Hakika leo ni furaha, raha pamoja na amani kwa wanafunzi wote wanaosherehekea kuhitimu masomo yao. Na katika upande wa burudani, basi kuna muziki mnene, yani kuna muziki mnene shuleni hapo. Katika upande wa burudani basi kuna mziki mnene kutoka kwa Kayombe Music. Na Kayombe ndiye MC ambaye yuko kazini katika kuisherehesha sherehe hiyo ya wanafunzi hawa ambao wanahitimu leo kidato cha 4. MC Kayombe anaendelea kazi yake ya kuisherehesha sherehe hiyo. Walipenda kumwalika MC huyu kwa sababu ya umashuhuri wake katika mkoa husika. Wakati kule sherehe ikiendelea, lakini Judy bado hajafika shuleni. Na hapa ni nyumbani kwa akina Judy. Judy anaishi na dada yake baada ya kuwa wazazi wake walifariki kitambo. Dada yake na Judy ndiye anayeendesha masomo na kumsomesha Judy tangu wazazi wake wafariki wote kwa pamoja kwa ajali mbaya ya gari na kumwacha Judy akiwa yuko darasa la 7. Dada yake na Judy jina lake anaitwa Mawazo. Wakati ambao wazazi wao wanafariki dunia, yeye Mawazo alikuwa amemaliza kidato cha 6 na anajiandaa kuingia katika masomo ya chuo. Lakini baada tu ya kuwa wazazi wao wamefariki, basi yeye Mawazo aliamua kufanya maamuzi magumu ya kuacha shule na kwenda kukaimu majukumu ya kuendesha Biashara za wazazi wake pamoja na kuendeleza kumlea mdogo wake Judy, hasa katika kumsomesha ili aipate elimu, maana mdogo wake yeye alikuwa yuko darasa la 7. Mawazo ni msichana mwenye umri wa miaka 31. Ana umri wa miaka 31 sasa. Lakini licha ya kuwa na umri huo, lakini bado hana mume na pia hana mtoto. Na sio kama eti Mawazo hajawahi kuolewa, hapana. Alishawahi kuolewa Mawazo, lakini hakuweza kudumu kwenye ndoa yake kutokana na kwamba hakuwa na uwezo wa kushika ujauzito. Hakuwa na uwezo wa kuweza kushika ujauzito kwa miaka 5 mfululizo ya ndoa. Hivyo kwa kuwa mume wake alikuwa akitamani sana kupata mtoto, basi aliamua kumpa taraka Mawazo na kumuoa mwanamke mwingine. Japokuwa marehemu wazazi wake walimwachia biashara pamoja na pesa kama urithi, lakini hawakumwachia furaha maishani. Amekosa furaha kutokana na kwamba hawezi kushika ujauzito. Mawazo mengi akilini mwake. Mawazo anaingia chumbani na kumkuta mdogo wake Judy akiwa amevaa sare za kwenye sherehe yao ya kuhitimu kidato cha 4. Lakini cha kushangaza, Mawazo anamkuta mdogo wake akiwa katika majonzi na machozi yakibubujika. Mawazo anakaa mkabala na kinasaba wake, kisha anamuuliza mdogo wake, mdogo wangu, leo ni siku yako ya furaha. Sasa kwa nini wakati huu uko katika huzuni na wakati ulipaswa uwe katika furaha? Ni kweli dada, ni kweli dada. Dada yangu, leo ni siku yangu ya furaha ya kusherehekea kuhitimu kidato changu cha 4. Lakini dada, moyoni mwangu sijapata ile furaha niliyotarajia kuipata. Ah, kwani ni nini kimekukuta? Ni nini kimekusibu mdogo wangu? Mapenzi dada, mapenzi. Mdogo wangu, wewe Judy bado ni mdogo, alafu bado ni mwanafunzi. Sasa mapenzi na mwanafunzi wapi na wapi? Dada, mapenzi yamenikosesha amani ya moyo wangu dada. Dada yangu, pale shuleni kuna mvulana anaitwa Zuzu. Kila nikimwambia hisia zangu kuwa nampenda, lakini yeye ananikatalia. Hakika Judy alionyesha kuwa ni mtu mwenye uchungu uliopitiliza moyoni. Dada wa Judy aliliona hilo usoni mwa mdogo wake. Aliliona chozi lenye hisia kali za mapenzi likichirizika kutoka katika mboni za macho ya mdogo wake. Hisia kali za mapenzi, hisia kali za kuzitetemesha mbingu au kuitetemesha dunia kwa ajili ya mapenzi. Ndipo dada yake Judy alimwambia mdogo wake, mdogo wangu Judy. Naam dada. Kwanza nikupe pole mdogo wangu, lakini pili nikuambie kwamba kama ni kweli kutoka moyoni unampenda huyo mvulana, basi nakuomba ufute machozi yako, maana tafsiri ya machozi ni udhaifu na inamaanisha kwamba umeshindwa. Judy mdogo wangu, kama huyo mvulana ni ahadi ya Mungu awe wa kwako katika maisha yako, atakuoa tu. Kuna kitu nitakwambia, lakini sio leo. Au nitakwambia baadaye. Lakini sasa hivi futa machozi yako, twende kwanza kwenye sherehe, sawa? Alafu tukirudi nitakwambia cha kufanya juu ya huyo mkaka unayempenda, sawa mdogo wangu? Sawa dada. Na pia nashukuru kwa maneno yako mazuri, maana maneno yako mazuri dada yamenifanya moyo wangu utulie. Hivyo basi kwa furaha Judy aliongozana na dada yake mpaka kwenye gari yao, kisha safari ilianza kuelekea shuleni. Na hapa sasa ni baada ya sherehe kumalizika. Judy pamoja na dada yake wako chumbani. Judy anamwambia dada yake Mawazo kwamba dada Mawazo. Naam. Dada, uliniambia kwamba tukimaliza sherehe utaniambia kuhusu kitu yule mvulana. Ni kweli mdogo wangu, nilikwambia nitakwambia baada ya kuwa umemaliza sherehe, lakini nimeona ni bora umalize kwanza mtihani. Ukimaliza mtihani nitakwambia kila kitu. Mdogo wangu Judy. Abe dada. Vuta subira mdogo wangu, maana umebakiza mwezi mmoja tu ufanye mtihani. Sawa? Sawa dada, mimi nimekuelewa. Lakini nakuomba baada ya mtihani kuwa nimemaliza uniambie kila kitu dada yangu. Haya, kwa sasa wewe jiandae kwa ajili ya kufanya mambo mengine, alafu tutaongea wakati mwingine. Sawa dada. Na baada ya kuwa tayari maelezo hayo yameeleweka, hapa sasa ni baada ya siku kadhaa kupita. Wanafunzi wote wa kidato cha 4 wamemaliza mitihani yao ya kuhitimu elimu ya kidato cha 4. Na leo sasa ndo ile siku ambayo ahadi ambayo iliyokuwa ni deni inapaswa kulipa kwa dada. Dada anapaswa aendelee kumweleza mdogo wake kila kile ambacho alichomwahidi kuwa atamwelezea. Mawazo anasubiria kitu kutoka kwa dada yake, ambapo kitu hiko ni tumaini kubwa sana katika maisha yake, maana dada yake ndiye mshauri wake namba moja katika maisha yake. Ni mshauri bora sana katika maisha. Dada, uliniambia utaniambia nikimaliza mitihani yangu, na leo ndo ile siku ambayo tayari tumemaliza mtihani. Haya dada, niambie dada yangu. Mdogo wangu, nataka nikuulize kwanza. Niulize dada. Unampenda sana huyo mvulana? Ndiyo dada, nampenda. Ulisema mvulana huyo anaitwa nani? Anaitwa Zuzu. Oh, Zuzu. Haya sawa. Kwani ulimwambia ukweli kuwa unampenda? Ndiyo, nilimwambia dada. Na yeye akasemaje? Aliniambia kwamba yeye na mwanamke mwingine anampenda, hivyo hawezi kuwapenda wanawake wawili ningali yeye ana moyo mmoja. Oh, sawa. Kwani hilo jibu lake wewe lilikuumiza kiasi gani? Dada, liliniumiza kwa kiasi kikubwa sana dada yangu, kwa sababu ninampenda sana. Aya, sawa mdogo wangu Judy. Hivi kati ya mtu anayeongea ukweli na mtu anayeongea uongo, ni yupi unampenda zaidi?
Ninampenda mtu mkweli dada. Kwa nini umeniuliza hivyo dada yangu? Utanielewa tu. Ungejisikiaje kama huyo Zuzu angekukubalia alafu mwisho wa siku ukamkuta yuko na mwanamke mwingine? Ungejisikiaje? Dada, nisingejisikia vizuri, ningejisikia vibaya. Aya mdogo wangu, nisikilize kwa makini. Huyo Zuzu amekuambia ukweli kuwa ana mwanamke mwingine anampenda. Hivyo huyo mvulana angelikuwa ni mtu wa tamaa tamaa, sidhani kama angekukataa, hasa ukizingatia wewe mdogo wangu ni msichana mrembo sana. Huyo mvulana anakupenda na hataki kukuchezea. Ndio maana amekueleza ukweli kuwa ana mwanamke mwingine. Hataki kukuchezea, kukuharibia hisia zako na maisha yako. Sasa dada, umeniambia hivyo kweli. Sasa mimi nifanye nini? Cha msingi cha kufanya wewe ni kufungua tu kurasa mpya wa maisha. Najua ni ngumu sana, hasa ukizingatia mwanaume huyo ulikuwa ukimpenda sana, lakini muache aende, muache tu aende. Mungu atakuletea mwanaume mwingine atakaye kupenda. Sawa mdogo wangu? Dada, nitawezaje kuvumilia kumwacha mwanaume niliyokaa nampenda? Utaweza tu mdogo wangu, kwani kama Mungu aliweza kumleta huyo ukampenda, basi atakuja na mwanaume mwingine utampenda pia. Kwani unafikiri nini kinachoshindikana mdogo wangu? Alafu mdogo wangu wewe ni mzuri. Mwanaume mwingine atakuja. Alafu kitu kingine nikwambie, siku zote mwanaume atongozwi. Kama usije kumtongoza mwanaume. Kama ikitokea siku nyingine umempata mwanaume mwingine, basi usimtongoze. Sasa dada, kama nikimpenda alafu yeye aniambii. Sisi wanawake tuna njia nyingi sana za kuweza kuwaonesha wanaume kama tunawapenda, lakini sio kusema. Ukisema mwanaume anakuchukulia wewe ni malaya au dhaifu, atakunyanyasa. Kwa hiyo unamtegatega tu, unajionesha onesha, unamchekea chekea, unaendaenda, unampampa vizawadi, unamletea pipi, unaenda unamwambia umependeza, unamwambia mkaka wangu jamani wewe nini? Chochote, unajipitisha pitisha pale, lakini sio kumwambia eti unampenda jamani. Sawa dada, nimekuelewa. Nitajitahidi kumsahau Zuzu, japo moyoni mwangu bado ameweka makazi yake na anaishi moyoni. Hakika dada huyu alikuwa ni mfano bora wa kuigwa katika maisha na kizazi cha maisha haya. Hakika dada huyu alikuwa ni zaidi ya dada kwenye maisha ya Judy. Judy alimweleza dada yake maneno mengi sana, mengi yaliyokuwa mazuri, na wote waliambiana. Hapo tulikuwa tukigusia familia ya Judy kwa kifupi. Sasa tunarudi katika kiini cha simulizi yetu, maana kiini cha simulizi yetu ni maisha ya Mama Shania, Shania pamoja na Zuzu. Wakati huu Zuzu pamoja na Shania wako sebuleni wakiangalia TV kwa sauti ndogo ndogo, sauti ndogo ndogo iliyowafanya wawe wanapiga stori za hapa na pale. Na kwenye stori zao Shania aliweza kusema jambo, kuweza kumweleza kila kile ambacho alipaswa kumweleza. Alafu kaka, uliniambiaga kwamba tukimaliza tu shule kuna kitu utaniambia kaka yangu. Aya, niambie, mimi nakusikiliza. Kwa wakati huu Zuzu hakutaka kabisa kumwambia chochote Shania, lakini kwa kuwa Shania aling'ang'ania, basi Zuzu alianza kwa kusema, Dada Shania, moyo wangu umebeba mengi ambayo wakati wote nimekuwa nikilia peke yangu. Nilikuwa nikilia peke yangu bila msaada wowote, lakini machozi yangu hayakuweza kuonekana kwa sababu mimi ni kama samaki majini, machozi yangu huishia baharini. Nimekuwa nikitamani sana nikuoneshe na nikueleze ukweli, lakini ninashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya vingi vilivyojificha. Kuna vingi vya kuona, kuna vingi vya kusikia. Mbele kuna vingi vya kuona, kuna vingi vya kusikia. Lakini nimekuwa ni mtu ambaye niko kimya tu kutokuongea chochote kwa sababu ya udugu wetu uliounganishwa kupitia mvua ilionyesha miaka 12 iliyopita na mimi kuwa msaada wako siku hiyo. Kiukweli kabisa Shania, wewe ni dada yangu, lakini kutokana na jinsi ninavyokupenda, naomba usinichukulie vibaya. Naomba nikuoe dada yangu, na kuomba uwe mke wangu tafadhali. Maneno ya Zuzu kwa Shania yalikuwa ni maneno mazuri yaliyo na furaha na bashasha kwenye moyo wa Shania, furaha iliyokuwa kubwa kweli kweli. Furaha alionayo leo Shania, yani ni kama ile siku wananchi wa mkoa wa Tabora, wapenzi na mashabiki wanaofuatilia michezo walifurahi baada ya kuwa Tabora United wameweza kushinda mechi hiyo kwa kuibamiza Yanga goli 3-1. Ndivyo ilivyo kwa Shania, maana hata Shania naye alikuwa akimpenda sana kaka yake kimapenzi. Leo kaka ameongea, basi ameongeza amani na furaha kweli kweli. Zuzu pamoja na Shania waliifikisha taarifa hiyo kwa mama yao, nao mama yao aliipokea taarifa hiyo bila vipingamizi wala kipingamizi chochote kuhusu watoto wao, maana watoto wamekwisha kupendana, alafu ukiangalia sio ndugu wa damu. Yeye kama mzazi kazi yake ni baraka tu. Mama huyu aliwaambia, wanangu, mimi nikiwa kama mama yenu mzazi sina pingamizi. Madam ninyi mmependana, basi mimi sina kipingamizi, kwa sababu ninyi ni ndugu sawa, lakini sio ndugu wa damu. Amjakaa tumboni mwangu wote, ila isipokuwa Shania ndio mwanangu. Basi mimi sina kipingamizi, mnaweza kuishi wote tu, nitawaozesha. Lakini kwanza Zuzu nitakupa mtaji kwa sababu umeshamaliza shule, uende ukafanye biashara. Baada ya kufanya biashara, utoke kabisa nje ya mkoa huu, kafanye biashara mbali sana. Kisha baada ya kuwa maisha yamekuwa mazuri, ndipo utamuoa binti yangu. Kuanzia leo wewe sio mtoto wangu kama mwanangu, bali wewe Zuzu ni mwanangu kwa mkulima. Wewe ni mkulima wangu. Basi nitakupa mtaji. Mama Shania alifanya hivyo kama jinsi ambavyo alivyotoa ahadi. Aliweza kutoa mtaji, kisha kijana huyu alikwenda mbali kwa ajili ya kufanya mazingira. Alifanya kazi kule kijana huyu Zuzu, na sasa ni baada ya miaka mingine 4 kupita. Zuzu ameweza kuvumilia akiwa kule mpaka biashara yake imekuwa nzuri, na hata Shania ameweza kumsubiria mumewe mtarajiwa, na hatimaye sasa anarudi Zuzu akiwa tayari ana mafanikio na utaratibu wa ndoa umepangwa.
Lakini baada ya kuwa kila kitu kimepangwa, Shania yeye ameandaliwa sasa, na baada ya wiki moja kutakuwa kuna harusi nyumbani. Shania anaolewa na Zuzu. Kila mtaa, kila kona, watu wanasema ya kwao. Huyu anasema lile, huyu anasema hili, yani limradi watu wanasema maneno yao. Aisee, tulikuwa tunaona kama ndugu, kumbe walikuwa sio ndugu. Wewe wacha utani, hawa walikuwa ni ndugu kweli, lakini hili lizuzu hii limeamua kula dada, limempenda dada, limeamua limuoe, lilikuwa naye kisirisiri, kaona sasa wafunge na ndoa. Wiki ijayo tunaenda kula wali, wali wa kaka na dada wameoana. Kila mtu alikuwa akiongea la kwake, huyu anaongea lile, huyu anaongea hili, yani limradi tu. Kule alikoelekea Zuzu alikwenda kujiandaa sasa kwa ajili ya kuja kwa ajili ya kumuoa mwanamke wa ndoto zake. Mwanamke huyu mzuri kweli kweli, ambaye waliokutana na kusaidiana kuokotana, kukua kwa pamoja, hatimaye sasa wamekuwa familia na wanakwenda kuwa mke na mume. Zimebakia siku tatu sasa. Zuzu bado yuko kule na Shania yuko huku. Shania anaandaliwa vizuri sana leo kwa ajili ya kuweza kuolewa. Makungwi wanampa husia jinsi gani ataishi na mume wake katika ndoa. Hakika leo zimebakia siku tatu aweze kuolewa mwanamke huyu. Mwanamke huyu wakati anatoka kuoga akiwa na furaha iliyopitiliza, alijikuta huyu Shania anajikwaa, na kwa bahati mbaya alianguka chini na kuzimia. Baada ya kuwa Shania amezimia, alipelekwa hospitalini kwa haraka sana. Lakini Shania kwa bahati iliyo mbaya na sintofahamu kutokea, eti kuanguka kidogo tu Shania eti amefariki. Shania amefariki jamani. Wanampigia simu mume wake mtarajiwa, lakini simu haipatikani. Hatimaye mwili wa marehemu Shania wameurudisha nyumbani. Wanampigia mume mtarajiwa, mume hapatikani. Basi bwana, kwa kuwa mume hapatikani kwenye simu, waliamua kuanza maandalizi ya mazishi kesho yake, ambayo ndiyo ilikuwa inatakiwa kuwa ni siku ya ndoa. Mwili wa marehemu unaingizwa katika kanisa ambalo alipaswa Shania aweze kuolewa, kanisa ambalo alipaswa Shania pamoja na Zuzu waweze kula kiapo cha ndoa. Leo Shania eti ghafla ghafla tu anakwenda kusindikizwa, kuagwa katika nyumba yake na kupelekwa katika nyumba yake ya milele. Wakati huu sasa tunatoka kanisani na tunakwenda aliko Zuzu. Zuzu hakuwa hapatikani kwa sababu simu yake aliipoteza kutokana na furaha na bashasha ya kuwa katika maandalizi ya kwenda kumuoa mwanamke mzuri. Lakini kwa kuwa leo ndio ilikuwa ni siku ya ndoa na kanisa ambalo alipaswa aende kufungia ndoa, mshenga wake alikuwa akilifahamu na yeye ndiye alikuwa akifuatilia kwa ukaribu. Basi msafara wa magari unakwenda moja kwa moja hatimaye mpaka kanisani. Wanapoingia kanisani, wanawakuta watu wengi wakiwa wanaomboleza na kulia. Swahiba, hapo ndipo simulizi yetu ilipoanziaga. Simulizi yetu ilianzia wakati ambao Zuzu anaingia kanisani na kumkuta mwanamke akiwa anaagwa. Anapokwenda kumtazama anamgundua, anamfahamu. Hapo ndipo nilikurudisha nyuma Ili kukusimulia ni nini kilitokea mpaka hii leo anamlilia mwanamke huyu. Nadhani mpaka hapo umekwisha kuelewa ni nini kilitokea nyuma mpaka hii leo Zuzu anamlilia Shania akiwa kwenye kaburi. Anamlilia Shania akiwa kwenye jeneza, sio kwenye kaburi. Nimesema azikwi huyu mwanamke. Huyu mwanamke azikwi, azikwi. Napenda mimi azikwi. Zuzu alilia kwa kiasi kikubwa sana, lakini kilio hiko hakikuweza kuibadilisha historia. Tayari amekwisha kufariki, anapaswa aende akazikwe, sio azikwi, atazikwa tu. Walikwenda kumzika mwanamke huyo huku Zuzu akiwa katika majonzi, kilio ambacho tangu amezaliwa hakuwahi kulia kilio kama hiko. Japokuwa nyuma alimpoteza bibi yake kipenzi, alilia, lakini hakulia kama jinsi ambavyo alivyolia leo. Maana leo ilikuwa ni siku ya ndoa, eti ghafla tu imekuwa ni siku ya mazishi, kumzika mpenzi wake. Hapa sasa ni baada ya miezi mitatu. Katika matembezi matembezi, Zuzu anakutana na Judy. Ah, Judy. Ndiyo mimi. Ah, Judy, umebadilika sasa hivi Judy. Hata wewe umebadilika pia. Ah, aisee Zuzu, mimi nilikuwa nikikupenda sana. Kwa nini ulinikataa jamani? Oh, nilikukataa kwa sababu nilikuwa na mwanamke wangu. Umeshamuoa? Kwa bahati mbaya kabla ya ndoa amefariki. Oh, pole jamani kipenzi changu. Lakini hata mimi bado sijaolewa. Kila nikiwa na mwanaume, yaani huyu mwanaume nakuwa sijisikii furaha kuwa naye. Bado nakupenda wewe. Naomba basi ukubali unioe, nioe basi. Kwa kuwa Zuzu wakati huu hana pingamizi tena, kwa sababu alikuwa akimkataa Judy kwa sababu alikuwa na Shania. Sasa Shania hayupo, ilimlazimu tu aweze kukubali kumwoa Judy. Judy mwanamke ambaye aliyesoma naye tangu shule ya msingi mpaka sekondari. Judy alianza kumpenda Zuzu tangu wakati ule ambao wako darasa la saba, na sababu ya kumpenda na sababu ya Judy kumpenda Zuzu ni kwamba Zuzu aliweza kumsaidia Judy wakati ule ambao mwalimu anataka kumwadhibu kwa kosa la kuchelewa kufika shuleni. Wawili hawa Judy pamoja na Zuzu waliweza kufunga ndoa. Hapo kumbe tunajifunza kwamba mipango ya Mungu ni bora zaidi ya mipango ya mwanadamu. Mwanadamu ambaye Zuzu alipanga kumuoa Shania, kumbe Mungu alikuwa amepanga Zuzu aweze kumuoa Judy. Sawa, ni kweli. Ni kweli kabisa. Zuzu pamoja na Shania walipendana sana. Ni kweli. Lakini Mungu alipanga wapendane tu kama kaka na dada, lakini sio kuwa wapenzi. Msikilizaji, umejifunza nini kupitia simulizi hii? Nami sijui kwa huzuni, sijui kwa furaha. Nikwambie kwamba hapa tumefikia mwisho wa simulizi. Kesho tutakuwa na simulizi mpya ambayo hiyo simulizi ndiyo inakwenda kufunga mwaka. Simulizi inayokwenda kufunga mwaka ni kivumbi kweli kweli. Sio wewe tu, mwambie hata jirani yako kwamba kesho Jomba la Watanzania anaanza simulizi mpya ya kufunga mwaka. Ni balaa.